Assalamu alaikum, hello guys, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi, na leo tutajifundisha kupika pilau pamoja na siri za kupika pilau ya kuchambuka, pilau tamu sana kama hivyo unavyoona hapo katika video. Basi kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usubscribe, na kama ni subscriber wangu wa kitambo na kuomba karibu sana. Pia naomba ulike hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa chaneli yangu. Okay, kwa kuanza somo letu la leo utahitaji nyama. Nimetumia bone marrow, unaweza ukatumia yoyote ile. Nikawekelea tangawizi kiasi, vile vile nikaweka na chumvi kiasi. Koroga nyama yako vizuri, kisha baada ya kukoroga vizuri fuatilia na kuweka maji kiasi cha glasi 1.5. Yaani utaekelea maji mpaka pale nyama yako itakapokuwa imewiva vizuri. Baada ya hapo utafinikia sufuria yako na kuacha nyama yako ichemke kwa moto mdogo mdogo. Make sure moto wako ni wa wastani ili nyama yako ipate kuiva vizuri. Na ikiwa una pressure cooker inaweza kuwa bora zaidi. Baada ya hapo nyama ikishawiva vizuri, teleka sufuria yako jikoni, weka mafuta kiasi cha robo kikombe, nikaweka vitunguu viwili vikubwa. Ukiweka vitunguu vya kutosha katika pilau yako, inafanya pilau yako iwe tamu ya kupendeza na itakayopendwa na watakaokula. Koroga vizuri, kisha anza kuturn golden brown vitunguu vyako. Weka uzile ama bizari nyembamba kwa jina lingine. Weka mdalasini, karafuu, iliki na pilipili manga. Baada ya hapo utaweka kitunguu saumu, nimepima kiasi cha kijiko cha chai. Sitaweka tangawizi kwa sababu tangawizi nilishachemshia nyama. Baada ya kuweka kitunguu saumu, fuatilia na kuweka tomato, kisha fuatilia na kuweka vidonge vya nyama viwili. Baada ya hapo pia utakoroga vizuri, kisha baada ya kukoroga, yani pilau ilikuwa tamu wapenzi, tamu sana. Fuata maelekezo haya haya ili upate pilau tamu na nzuri kabisa. Baada ya koroga vizuri, tomato zako zikishavurujika, weka viazi, ila viazi sio lazima kama upendelee kuweka, ila jamani pilau bila viazi inaenda kweli? Kisha fuatilia na kuweka chumvi kiasi. Baada ya kuweka chumvi, utafuatilia na kuweka nyama yako ulioichemsha vizuri na kuiva. Make sure nyama inaiva vizuri ili isiwe ngumu wakati wa kula uenjoy. Baada ya hapo utaweka supu yako vizuri, kisha utaweka maji. Make sure maji unayoweka ni sawa na mchele wako. Funikia vizuri, wacha ichemke. Na baada ya kuchemka, make sure mchele wako ulishauosha na kuuroweka kiasi cha nusu saa. Kisha utaweka humo ndani mchele wako. Pendelea sana kuosha mchele wako. Kwa hivyo siri nilizotoa za kupika pilau yetu nzuri ni kuweka kidonge cha, ikiwa utapika pilau ya kuku utaweka kidonge cha kuku, ikiwa utapika pilau ya nyama utaweka kidonge cha nyama. Na make sure mchele wako unauosha vizuri ili kuondosha ile harufu ya gunia kutoka kwa mchele. Na siri nyingine nayo ni utakapokuwa unapika pilau yako, unataka pilau yako ichambuke vizuri, itoke moja moja, make sure haukorogi na mwiko wako upande ule wa kupikia, unakoroga kwa upande huu mwingine mwembamba ili mchele wako usivunjike. Na utakapopika pilau, make sure maji unapima vipimo sawa sawa unavyopimia mchele, ila unaongeza tu kama mchele kikombe kimoja na maji unaweka kikombe kimoja na nusu. Maji yako yakishaanza kukaukia kama hivyo, utavifunika vizuri viazi vyako kwa ndani, kisha utachukua mfuniko wako ama kitasa chako ufunikia vizuri kama utatumia mfuniko kama huo. Kisha utatengeneza karatasi kama hicho ufunikie na pembeni ili hewa isipate kuingia katika chakula chetu. Na baada ya hapo basi, kama unavyoona pilau yetu ipo tayari kuandaliwa mezani. Napendelea sana kupakua pilau yangu wakati imepoa, inakuwa haivurujiki, inatoka mchele mmoja mmoja. Na baada ya hapo basi, enjoy pilau yako na usisahau na kuomba kulike hii video wapenzi, inasaidia sana kuwajua channel yangu. Hapo nilishapakua na ipo tayari kwenda mezani. Usisahau kunogesha pilau yako kwa pilipili, vile vile usisahau kunogesha pilau yako kwa ndizi, na ikiwa utapata kachumbari ni bora zaidi. Kwaherini na muwe na siku njema. Bye.